EMM TV, God with us.
Nataka nitumie dakika 5. Sema dakika 5. Naomba ukae. Unakaa, kalia kiti cha muujiza wako. Sema wewe kiti. Wewe ni kiti cha muujiza wangu. Wewe ni kiti cha muujiza wangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Fungua na mimi Waefeso 2:6. Kitabu cha Waefeso mlango wa 2 mstari wa 6. Sasa naomba uchangamke na mimi. Amen. Sema amen. Amen. Hallelujah. Pigie jambo makofi katika jina la Yesu. Biblia inasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Sema akatufufua. Sauti yako sisikii, sema akatufufua, akatuketisha, akatuketisha pamoja naye. Sema akatuketisha. Sema tena akatuketisha. Yesu Kristo anapomuita mtu au anapomuokoa mtu, cha kwanza anampa kiti. Sema kiti. Kila mtu katika ulimwengu wa roho ana nafasi. Sema nafasi. Nafasi ina uwezo wa kuibiwa ama una uwezo wa kuimiliki. Kila mtu, sema kila mtu. Hata mimi nina nafasi ya kumiliki na kutawala katika ulimwengu wa roho. Yesu anapokupa kiti, manake amekupa mamlaka, manake amekupa uwezo, ability ya kuweza kuona au kufanya kama yeye anavyofanya, kama yeye anavyoona. Bwana asifiwe sana. Dhambi ilipoingia duniani, kitu cha kwanza tulichonyang'anywa ni nafasi. Sema nafasi. Sema tena nafasi. Hii sauti yako mimi sielewi inaenda wapi. Bwana asifiwe sana. Tuko watu maelfu sana hapa. Sema nafasi. Ukisema kwa nguvu nafasi yako inarejea. Sema nafasi. Sema nafasi. Bwana asifiwe sana. Unapopewa nafasi manake umerudishiwa mamlaka. Biblia inasema katika Yohana 10:10, mwivi haji ila aibe. Ameiba nini? Niliwahi kusema mahali nikasema mwizi hawezi kwenda kuiba mahali ambapo hakuna cha kuiba. Ukiona mwizi ameenda mahali kuiba, manake kuna kitu cha thamani chenye nguvu kinacholipa ambacho anaona akikipiga maisha yake yananyoka, si ndio? Adui yetu anayetuibia vitu au nafasi yetu ni shetani. Sijui kama naeleweka. Sasa kama ulivyozaliwa, ulizaliwa na ndoto kubwa, ulizaliwa na maono makubwa. Yesu alijua ili maono yako yatimie, ili ndoto zako zitimie, lazima akupe nafasi. Kwa maana nyingine, kama unafanya biashara leo, una nafasi kwenye ulimwengu wa roho. Unapoona mtu ameinuka Mwanza, ni mfanyabiashara mkubwa, maana yake ana nafasi ambayo wengine hawana. Sijui kama naeleweka. Sasa ili shetani auwe ndoto yako, ili shetani aondoe umaarufu wako, ili adui aondoe kumiliki na kutawala, cha kwanza anashughulika na nafasi. Ndio maana nimekuja jioni ya leo kutangaza kila mtu aliyeibiwa nafasi yake, aliyeibiwa nafasi ya kutawala kwenye uchumi, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye huduma, inarejea kwa haraka. Somebody say, inarejea kwa haraka. Somebody say fire. Sema fire. Sema kwa jina la Yesu, kila ufalme, kila mamlaka iliyoiba nafasi yangu nairejesha kwa haraka. Piga makofi, rejesha kwa haraka. Fanya kitendo cha kinabii, piga makofi, rejesha kwa haraka. Rapakalabakaya manda shakalabakaya rakalaba. Nafasi ya uchumi ya kumiliki na kutawala, kila shimo la meza litapike, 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 litapike kwa jina. Nisikilize nikwambie, unaweza kukaa dakika moja. Ukifungua kitabu cha Mwanzo, jana baba alitufundisha akasema Samsoni walimuibukia watu 3,000 kumfunga. Watu 3,000 kumfunga. Nikajifunza kitu cha ajabu sana. Bwana asifiwe sana. Ziko roho katika ulimwengu wa roho zinazoweza kumfunga mtu kwa sababu shetani ana uwezo wa kujua wewe utakuja kuwa nani kwenye familia yenu, kwenye taifa la Tanzania. Shetani ana uwezo kuona mbali, na ili akufunge anatumia watu wa damu yako. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi ambao tunaishi leo hii ndoto zao zimekufa kwa sababu damu yao inanena kinyume na kile ulichobeba. Damu yako, kuna mtu wa kizazi na kizazi na kizazi aliwahi kukaa chini akasema, mimi na ukoo wangu kuanzia leo hatutafanya 1 2 3 4 5. Kila ukijaribu kuinuka, damu yako inasema hutakiwi kuwa hapo. Lakini Biblia inasema nanyi mtapokea nguvu akiisha kuachilia Roho Mtakatifu juu yenu. Nguvu ile itakufungua kwa haraka. Somebody say kwa haraka. Sema kwa haraka. Sema kwa haraka. Kuna mtu mmoja alikuwa na ndoto katika Mwanzo 37 mstari wa 19 na 20. Bible inasema wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika moja hapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona. Hebu sema kisha tutaona. Watu wa Mwanza mnaniangusha sana, sauti yako ni ndogo. Sema kisha tutaona. Sema tena kisha tutaona. Zitakuwaje ndoto zake? Kuna watu wameinuliwa kwenye maisha yetu, wao ni waua ndoto. Kila wanapoona shina zuri linachanua, wao ni waua ndoto. Jioni ya leo tunawafekelea mbali. Nasema tunawafekelea mbali. Nasema tunawafekelea mbali. Unanielewa ninachoongea? Yoyote aliye kinyume na ndoto yako, Bible unasema wakasemezana. Hakuna mtu ambaye hana adui. Biblia inasema katika Ayubu 1 mstari wa 7, kila mtu ana wakati wake wa vita duniani. Kila mtu ana wakati wake wa vita duniani. Daudi alipolijua hilo akasema kwenye Zaburi ya 23, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Manake bonde la uvuli wa mauti lipo kwa kila mtu, ila shida kwenye hilo bonde unatembea na nani? Unaenda na nani? Leo ninakupa mfalme wa wafalme. Oh, ninakupa Mungu mwenye nguvu. Pita naye utatoboa. Nenda naye utatoboa. Iwe ni kazini hawatakuweza, iwe ni mtaani hawatakuweza, iwe ni nyumbani hawatakuweza, maana hauko mwenyewe, uko na mzee wa bonde la uvuli wa mauti. O makabra ansalabakaya lepra antekebahaya. Ninatabiri juu ya mtu mwenye huduma, mwenye kipawa, mwenye wito, anayepita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Ninakuamuru kwa jina la Yesu, pita kwa haraka, pita kwa haraka, pita kwa haraka, pita kwa haraka. Nisikilize nikwambie, mtu mwenye ndoto hata ukimweka shimoni, shimo linamtapika. Yusufu alivyowekwa kwenye shimo, shimo lisema wewe sio mtu wa design yetu. Shimo lako linaweza likawa ni ukimwi, linaweza likawa ni kukataliwa. Kitu ninachokisema leo, ndoto uliyonyang'anywa, nafasi uliyonyang'anywa, inapoinuka tena, ukimwi utasema bye bye, kukataliwa kutasema bye bye, masononeko yatasema bye bye. Oh, nani mtu mmoja hapa anayenielewa aseme fire? Sema fire.
Fire.
Tunamaliza. Tunamaliza. Moja ya kuwajua watu ambao wako kinyume na ndoto yako ni wale watu wanaosemaga tutaona kama utaolewa, Tutaona kama utatoboa mwezi huu. Tutaona kama hiyo kanisa itainuka. Tutaona kama utaendelea kunenepa na kufurahi. Unajua wachawi hata ukisuka wigi wanaona wivu. Ukibadilisha nguo wanaona wivu. Ukiolewa wanaona wivu. Watoto wakiinuka wanaona wivu. Leo tunawakata kwa haraka. Tunawakata kwa haraka. Tunawakata kwa haraka. Tunawakata kwa haraka. Soma na mimi Mhubiri 10:7. Tunamaliza. Tunamaliza. Ndoto yako leo inaachiliwa. Ndoto yako leo inaachiliwa. Nasema ndoto yako leo inaachiliwa. Mhubiri 10:7 nasema mimi nimeona watumwa wamepanda farasi. My God. Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Unaona kazi ya adui. Mtu aliyestahili kupanda farasi, farasi kwa tafsiri yetu ya kizazi cha leo inaweza ikawa ni Mercedes Benz, inaweza ikawa ni promotion kazini, inaweza ikawa ni kiti cha mkurugenzi au kiti cha rais au kiti cha mbunge. Lakini kuna watu wanajua kupindua meza. Yule anayestahili akai, ila asiyestahili anakaa. Bwana amenipaka mafuta jioni ya leo. Yoyote aliyepindua meza, tunampindua yeye. Come on, tunampindua yeye. Tunampindua yeye. Sema pinduka. Pinduka. Piga makofi yako, pindua viti vya enzi. Pinduka. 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 Kwa haraka pinduka. Hey, pinduka. Pinduka. Sema pinduka. Sema tena pinduka. Sema tena pinduka. Katika jina la Yesu. Hakuna mtu anaweza kuiba urithi wako. Nasema hakuna atakayeiba urithi wako. Hakuna atakayechukua huduma yako. Huduma yako haitashuka chini. Biashara yako haitashuka chini. Kipawa hakitashuka chini. Maana Mungu amenituma nikwambie, nikurudishe kwenye nafasi yako katika jina la Yesu. Yoyote aliyepoteza kiti, sema na kimiliki kwa jina la Yesu. Na kimiliki kwa jina la Yesu. Piga makofi, miliki kiti chako. Hey, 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 hey. Rapapapaya, rakapaya, shakalamando, rakuda antakaya. By fire, by force. Rakalapaima. Lazima nibomoe mipaka. Lazima nibomoe mipaka. Mipaka inabomoka. Kuta zinaanguka. Karapapapaya, shakalapaya, makobra anta, shekelebaya, rakolamata, shekete. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Hallelujah. Piga makofi mengi kwa Yesu. Piga makofi mengi tena na vigelegele kwa Yesu. Wakati ninafika Mwanza, nilikutana na roho za Mwanza. Nilikuwa naogopa kusema, lakini nasema kwa sababu niko kwenye madhabahu ya nabii wa Bwana. Bwana akaniambia, kama nilivyopita Misri kuhukumu miungu wakati wa Israeli wanatoka, ninapita Mwanza kuhukumu miungu ili iachie hatima za watu, iachie karama za watu. Na nataka nikwambie, wana wa Israeli hawakutoka mikono mitupu. Bwana aliwapa kibali. Ninatabiri kibali, kibali. Hautatoka mikono mitupu. Nasema hautatoka mikono mitupu. Sema sitatoka mikono mitupu. Natoka na dhahabu na fedha. Sema natoka na fedha na dhahabu. Pokea neema ya dhahabu na fedha. Pokea kibali. Divine favor, divine favor, Divine favor kazini, everywhere, everywhere. Jina lako likawe kibali. Rakalabakalabakaya shakalabayoma rakalaba. Miungu ya Mwanza inaanguka, miungu ya Mwanza inaanguka. Madhabahu zinaachia watu, madhabahu zinaachia watu. Toka kwa haraka, toka kwa haraka.
EMMTV, God with us.